Mimi miaka yangu sijawahi fikiria kitu kama hii yaweza fanyika kwa macho yangu.
Inaweza fanyika.
Tena pia kwa mtoto yangu nimelea na heshima, nimemlelea Sunday school, na sasa ndio huyu ni sasa kuniaibisha kwa kanisa.
Mm, mm,
Hata ujificha mzee wa kanisa, hata mchungaji wa chachi yetu mi ujificha, sababu watoto wa Sunday school, watoto wa mama wa kanisa ndio anakuja na mama mzee.
mm, mm, mm.
Sasa hiyo imekuwa aibu yangu kwangu sana, hiyo kwangu imenishinda.
Unaongea nini? Mapenzi haina miaka.
Mchungaji nisaidie, nisaidie.
So wewe unamrespect kama mother in law wako?
Eh.
Hawana respect, hakuna neno aniambii.
Kama unamrespect, kama unamrespect, mbona basi unamuongelesha hivi?
Huyo ananiongeleza vile anataka.
Because kama ni respect,
Ni vile anaongea, ni vile anaongea, ni
Hana heshima huyu mwenyewe. Huyu hana heshima.
hana heshima.
vile anaongea,
Na bro, nikuulize, huyu ni mama yako na unasema hana heshima.
Sasa wewe
Ni mama yako.
ni vile anaongea. Akiongea,
Eh?
mimi nimekula mpaka hapo nikiwa sina heshima.
Sasa nani ana heshima?
Oh.
Bali bibi yangu.
So, kwa kuwa sina heshima ndio ameniletea mama lika yangu. Ndio ameenda kaniletea mama lika yangu.
So bro, wewe usha make sure ya kwamba huyu ndio sasa bibi yako, no matter what is going to happen.
Huyu kwangu hakuna. Kwangu hakuna.
Wewe umesema kwamba hakuna.
Kwangu hakuna.
Hata madhe
Kwangu hapana.
Sawa, ambia madhe basi, ambia madhe basi abariki ndoa.
Huyu kwangu hapana. Ha?
itabidi madhe utabariki.
Mimi labda babako alio kaburini, lakini sio mimi.
Yeye alishakubali, tulishakuwa tushaomba mimi nisha
Hiyo sio mimi. Sio mimi. Sasa huyu watoto wake ndiye atakuzaa.
Ambia mother in law abariki ndoa.
Mimi hapana. Mimi hapana.
mi nataka ubariki. Sio hata wewe uliolewa.
Hiyo hata nimepiga piga mkono.
Shida ni ya nini? Wewe ulioleka na mi nimepata bwana, shida iko wapi?
Hiyo hapana. Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Kwangu hapana.
Bariki.
Kwangu hapana.
Ndiyo maana hutaheshimiwa hata wewe.
Kwangu hapana. Kwangu hapana.
Nakutumia pesa kila siku.
Tubariki.
Pesa sitaki, pesa zina maana kukuliko.
Hmm?
Pesa ni ya nini? Kwani uko na haja?
Itafanyika hata baraka yako bila baraka yako bila baraka yako baraka yako ama bila baraka, lazima ndoa ikue.
Sina haja na pesa. Pesa inasaidia nini? Pesa inasaidia nini?
Unataka watoto ama hutaki?
Mimi kwangu sitaki pesa, nataka wewe.
Unataka
Watoto niko nao wawili.
Au umezaliwa ama umezaa. Au wenyewe.
uko na watoto wawili. Yes, hello hello guys, what's up my good people? Is your boy here Mwenye. Kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza. Definitely my people, na jinsi ambavyo mnaona guys, mambo imeanza tu na wakati ni huu sasa, na mambo imeanza tu right now, right away actually. Tumepumzika ya kutosha, lakini leo tumesema ya kwamba lazima kazi ya Mungu iendelee mbele. Najua Mungu amenitoa wapi, najua kile ambako Mungu amenituma hapa nikafanya, definitely my people. And that's the reason why right now tulisema ya kwamba together with my team ya kwamba we will be giving each and every person an opportunity ya kwamba at least we can meet with them. Sio? Najua a lot of people wamekuwa na challenges hapa and pale, lakini najua ya kwamba God is the reason to why each and anajua sababu ya kila kitu inafanyika. Without wasting a lot of time guys, wacha kwanza niombe and then niwaambie ni nini imenileta hapa. My Father who art in heaven, I say thank you for this wonderful chance and opportunity that you given me, my God and my Father. You are Alpha and Omega, Jehovah Jireh. May you continue to be with us, Jehovah God. I pray, Jehovah Jireh, that may you bless whoever who is watching this channel at this particular moment, Jehovah Jireh. May you be with them. May you anoint them, God. And it is the name of Jesus Christ we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. Yeah, guys, the main reason tuko hapa hivi ni kwa sababu one thing tuliambiwa ya kwamba leo kuna mambo ambayo tunafaa kuenda pale there is something yenye tunafaa kuenda mahali kufanya, lakini tuliambiwa hiyo itachukua huko saa 10, lakini nikasema ya kwamba there is one of my friends mwenye amekuwa akinitafuta sana, na nikasema ya kwamba leo lazima tu we have a conversation na yeye, and that's the reason why nimemcall hapa hivi, at least tujue kama tunaweza saidiana in 1 2 3 yale mambo ambayo inamsumbua. David, mkuje kwanza, mkuje. Yes. Made, nimeona umenitafuta sana na mimi pia nilisema ya kwamba tulikuwa tunaenda mission definitely, jinsi ambavyo unaona tunaenda kama mission, na nikasema ya kwamba despite umekuwa ukinitafuta and everything, nimesema ya kwamba first of all leo kwanza wacha tukutane nijue ni mambo gani ambayo inakusumbua and then we proceed next to our mission, sio? Yes, Made, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Wambui.
Yes.
Mimi ni mkaaji wa huku.
Yes.
Lakini niko na mtoto yangu, mchungaji amenisumbua.
Yes. Mm.
Huyu mtoto nimejaribu kumuongelesha hasikii.
Yes. Yes.
Ameniletea mama ya rika yangu.
Mm.
Hata nimeshindwa nifanye nini. Nikimwongelesha ananirukia.
Mm.
Nikimwongelesha hata huyu mama anataka kunipiga.
Mm.
Hata saizi najua ni kama wako kwa njia.
Mm.
Sababu tumewachana kwa nyumba, nimesema nakuja kwako.
Mm.
Mchungaji, naomba tu usaidizi.
Mm.
Sababu kwa maombi kuna usaidizi. Na sioni pahali ingine naweza saidikia.
Yes.
Huyu mama ni kama natumia madawa.
Mm.
Nimejaribu everything, imeshindikana kwangu.
Mm. Yes. Yes.
Mchungaji, naomba tu usaidizi kwako.
Wah, umesema mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Eric.
Anaitwa Eric.
Mm.
So Eric ndio nasema ya kwamba ameoa mama wa rika yako.
Ako ameoa mama alika yangu. Hata huyu mama hawezi nisaa.
Yes. Mm.
Huyu mama hata hawezi tu. Ni kama hata sijui ni nini amempea na nimeshindwa nifanye nini.
Mm.
Nikijaribu kuongelesha mtoto hanisikii, ananiongelesha vile anataka.
Yes. Mm. Mm.
Huyu mtoto yangu alikuwa mtoto mzuri, hajawahi niongelesha vibaya, lakini tangu achukuane na huyu mama sijui amefanya nini.
Mm. Yes. Mm.
Huyu mtoto nimesomesha kutoka class 1, baba yao alikufa akiwa wadogo, mimi ndio nimelea watoto, amemaliza university, sijui ni nini imeingia katikati, mpaka mimi mwenyewe nikiwa kama mama yake, hataki kuniona wala kunisikia, hataki kuniona wala kunisikia.
Mm. Mm. Yes. Mm. Hataki kukuona na ako na mama rika yako.
Ako na mama lika yangu, hata sijui nimuite bibi, sijui nimuite mwenzangu, naelewa hata ile njia naweza.
Mm. Madhe, wewe uko na miaka ngapi? Because najaribu ku bring that picture. Wewe uko na miaka ngapi?
Mi niko na miaka 65,
65. Na mtoto
Na mtoto
huyu mama ako na miaka 21
wako ako na miaka ngapi? 20.
2165.
na huyu mama ni wa miaka 60.
Ona hiyo range
Eh, ako na miaka 60.
Yeah,
Mtoto wako wa 21 years ameoa mama wa 61 years.
yeah, yeah.
Guys, this is so serious. This is so, na umejaribu kuongelesha Eric at least hata umuadvise ama anything of sort.
iko serious.
Mchungaji, nimejaribu kila kitu.
Mm. Mm.
Mchungaji, hapo nimefika, nikija kwako mi nimefika mwisho.
Mm. Yes.
Saa hizi niko pale inaimbi yangu, mtu ako kwa kona, dakika hii niko kwa kona.
Mm. Mm. Mm.
Haki, naomba tu vile waweza nisaidia. Huyu mtoto hata kunisikia hanisikii, hataki
Mm. What?
Hataki kusikia.
kuniona.
This is so serious.
Akiniona wacha hivyo, hata kukutana naye kwa barabara ni shida kwangu.
Mm.
So aishi na wewe, anaishi na huyo mama.
Anaishi na huyo mama ametoroka kwangu.
Mm. Mm. What?
Jesus.
So, we
Niko na huru ile room niwapea, anakaa, lakini saa hizi hakaangi huko, ameenda kukaa kwa huyo mama.
mm. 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 So kuna room ambayo ulikuwa umempatia ile wakati bado alikuwa anakuona kama mama yake.
Ya.
Na do you think ya kwamba huyu mama kuna maybe kitu amefanyia mtoto wako ama mtoto wako amempenda tu ile normal? Mm.
Hapana, hiyo sio bure.
Mm.
Huyo mtoto yangu alikuwa ananipenda sana.
Mm. Mm.
Huyo mtoto hakukuwa kule kama siko.
Mm. Mm.
Huyo mtoto hakukuwa afanye chochote bila mimi,
Yes.
Yeah.
Yes.
lakini saa hizi imezidikana, imezidikana.
Mm. Sahii imeshindikana. So wewe kitu imekuleta hapa hivi because you trust ya kwamba hii team Riaga wanaweza kukusaidia at least yule mtoto aachane na huyu mama.
Waachane.
Saa hizi mimi ile kitu naona inaweza kunisaidia ni maombi tu, huyo mtoto atoke tu kwa huyo mama ya, na akifanya hivyo naweza shukuru sana.
Mm. Yes. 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 Wow. Madhe, mi umejua napenda watu wako honest sana guys. Yeah, I love people who are honest. Madhe amesema hapa ya kwamba amekuja hapa kwa sababu amekuwa akitutafuta sana, na the reason why amekuja hapa ni kwa sababu ako na mtoto na huyu mtoto wake ako only 21 years old. Mwenye ambaye anatazama mtazamaji, just imagine uko na mtoto ambaye ni 21 years old na huyu mtoto ameenda akaoa mama ambaye ni 60 years old. Does it make sense? Hai make sense hata kidogo. Hapo lazima kunakuwa na uchawi ama kunakuwa na kitu ambaye mtoto anafuata kwa yule mama. Huyo mama ako na pesa, tunaweza anzia hapo.
Huyo mama ako na pesa, pesa anazo, ukimwangalia hivi anaonekana ako na pesa, sababu ananiambiaga hata gari aweza nunulia huyo kijana yangu.
Yes. Yes. So mama ako na pesa.
Mama ako na pesa.
What do you think tukisema ya kwamba kuna jinsi ambavyo huyo mtoto wako anapenda pesa za huyu mama, ama hata wewe si unajua uko na pesa because unasema ya kwamba uko hadi na nyumba yenye umepatia huyo kijana. So inaweza kuwa ameacha pesa zako, ameendea pesa za yule mama, ama kuna kitu wewe unaona.
Mimi hapo nikiangalia kwangu, kwa kuona kwangu, hapo si bure.
Yes, yes, yes,
Hakuna vile mtoto ambao hajawahi kukurudishia tangu utoto yake mpaka hapo amefika, na saa hizi hakuna neno hawezi akakwambia.
yes, mm, yes,
Huyo sio yule mtoto yangu nilizaa, huyo si yule mtoto yangu nililea, huyu ni mwingine.
yes. Wah! Guys, hapa mambo inachemka definitely. Lakini jinsi ambavyo Madhe ulisema unaitwa mama ama jina yako Mama Eric.
Mimi naitwa Mama Eli.
Okay, guys, najua ya kwamba there is a reason why Mama Eric amekuja hapa. Na sisi tulisema ya kwamba mtu akikuja kwetu lazima atatoka na ile kitu ambaye imemleta, si ndio? Akikujia maombi guys, sisi tutampatia maombi, si ndio? Hiyo kitu yenye yeye amesema ya kwamba kitu anataka ni mtoto wake aachane na yule mama wa 60 years, si ndio? Hiyo ndio kitu nataka. Na ako kwa pilka pilka zako, huyo mama mwenye ako na 60 years, umewahi sikia hata kama kuna watoto wa obvious hawezi kosa watoto, si ndio? Umewahi sikia hata kama kuna watoto ama kama hao watoto wake wana complain kuhusu huyu mtoto wako kukuwa baba yao ama they are wako tu sawa?
Huyu mama kitu ya kwanza kuna watoto watano na mtoto mkubwa hata sio rika huyo wangu. Mtoto wa kwanza ni mtoto mkubwa. Kitu ya pili, huyo mama ako na mzee. Ni kuachana, amewacha huyo mtoto mzee akachukua huyu kijana wangu.
Yes.
Tena hata ile nyumba haswa wanakaa ya huyu bwana yake.
Yes. Yeah, guys, sisi tutatatua hii maneno hadi tusaidie huyu mama jinsi ambavyo inatakikana, sio? David alikujia maombi, sio? Na kama alikujia maombi, wacha kwanza tuombe and then tujue what will happen next, sio? Mother, wacha tukushike mkono, definitely shika mkono ya huyo. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I will say thank you for this wonderful chance and opportunity that you've given us, Jehovah Jireh. Adonai is your name, my God and my Father. There is a reason to why Mama Eric has come here, my God and my Father. May your will be done, Jehovah Jireh, but not our will, Jehovah God. Anasema ya kwamba Eric anamsumbua sana, my God and my Father. My God and my Father, may you break each and every chain, my God, which zenye ziko mbele ya Eric, Jehovah Jireh. Tunasema ya kwamba wewe ndio Bwana na you are the Alpha and Omega, my God and my Father. Whatever that bro.
Huyo ndio Eric.
Huyu ndio Eric.
Huyo ndio Eric.
Mate.
Eric.
Nini mbaya?
Eric. Eric.
Nini?
Eric.
Wacha kunisumbua bana.
Eti mtoto wangu.
Achana bibi yangu, si nimeoa.
Mtoto wangu nakupenda. Nimekulea haki Eric. Eric tulia tu. Eric. Eric.
Kama wewe ndio Eric. Si hapana. Huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu.
Nimekufanyia nini?
Mbona mnakuja kupasta?
Nimekufanyia nini?
Huh?
Eric nimekufanyia nini?
Nini mbaya?
Nini baya nimekufanyia?
Hapana, si. Achana mke wangu, achana bibi, achana bibi yangu.
Eric nimekufanyia.
Hapana,
Achana na mimi, achana na mimi. Bwanangu.
wewe, kama na
Eric, you want to fight your mother?
Huyu ni bwanangu huyu.
wacha kunisumbua wewe ni nini?
Bwanangu.
Made, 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 tutulie kwanza.
Mate.
Bwanangu huyu, bwanangu.
Achana, achana, achana bibi yangu.
Eric, made, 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 David, hebu shika made kwanza.
Mate. Mate, mate.
Shika made kwanza, tutatue hii maneno accordingly.
Unataka nini?
Yeah, okay, Eric, this is your mother for Christ's sake.
Mada gani?
Made, who is this to you? Who is this to you?
This is my husband.
Your husband.
Yeah.
Oh, Chinekene. Made, hebu tulia. Mama Eric, Mama Eric, Mama Eric.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ah, Mama Eric, Mama Eric, Mama Eric, hebu tulia. Mama Eric, hebu tulia.
Mimi sikujui
Huyu ni mamako, huyu
Okay.
sasa, sikujui.
ni mamako.
Eric, this is your mother.
Mada lakini kana bibi sahi.
Mother, Eric, this is your mother.
Mbona akatae mke wangu?
Okay. Bro, nini shida yako?
Yangu
Nini shida
Na huyu mama
ni gani?
yako?
kama huyu.
Yangu ni gani?
Hakuna wanawake wengine.
Tuko sawa, tuko sawa,
Oh, nikuulize.
Huyu hawezi kuja kwangu.
tuko sawa.
Mko sawa? Mko sawa?
Huyu kwangu hawezi kuja.
Mko sawa? Mko sawa?
Sawa.
Huyu kwangu utamleta.
Made, uko sure ya kwamba huu ndio bwanako?
Huyo sure.
Huyu ni bwanangu.
Huyu hawezi.
Hey, guys, this is getting serious. This is getting serious.
Iko wapi? Ameniona hajaona wasichana.
Huh?
Eh.
Huyu hawezi kuja kwangu.
Eric, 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 tulia.
Eric yake.
Eric, hebu tulia kwanza.
Sasa
Okay.
Hebu fikia pahali uache babako.
do.
Eric, hebu tulia kwanza.
Hebu fikia pahali
Wacha kuniambia pia wewe unaingia umetoka wapi?
Eric, hebu tulia kwanza.
Wacha niongee na mama wangu.
Okay, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza, tulia kwanza. Umejua huu ni mamako.
kuja pahali tumetoka.
Huu ni mamako for Christ's sake.
Ulikuwa na babako ukiwa mdogo.
Umejua mama yako
Sasa nalia wapi?
Sasa tumefika.
akidondosha machozi.
Tunakupeanga do.
Hey.
No, haiwezi boma.
Bibi ndio shida ama nini mbaya?
Huyu sasa kwa boma langu anakuja kufanya nini? Huyu hawezi kuja kwa boma langu.
Anakuja. Sasa mimi nitafanya aje?
Huyu hawezi.
Nitafanya aje?
Huyu hawezi kwa boma langu.
Hapana, hapana,
Huyu ni nani?
Nakuja, nakuja.
hapana. Kwanza hii mchezo sitaki, mchezo sitaki.
Huyu kwa boma langu hawezi. Huyu hawezi. Huyu hawezi.
Okay.
Sija nitafutia mama hata ako na watoto wadogo.
Hii mchezo sitaki.
Nakuja.
Watoto wadogo mtalea wangu.
Huyu ni nani unaniletea kwa boma? Nani huyu unaniletea kwa boma?
Hakuna, hapana.
Huyu ni nani?
Hapana, mimi kwanza nimewakataa. Mimi nyinyi watu wawili sitaki mchezo yenu kwanza.
Huyu kwa boma langu hawezi kuja. Huyu kwa boma langu
Hakuna mchezo
Hapana, zi.
hawezi kuja.
bro, hakuna mchezo hapa.
Eric,
Uende ukae kwa nyumba,
Hakuna mchezo hapa. Hakuna.
nimesema Eric, huyu huwezi mleta kwa boma.
Hebu kaa
Wewe huyu
unanaleta.
Mabe.
Kama
alikupea nini?
Hii ni nini unajaribu?
nitataka mwingine basi, kwani lazima
Huyu ni
Huyu
nikuje huku?
bwanangu.
alikupea nini?
Siwezi muacha.
Fanya.
Hawezi mwacha.
Eric, Eric,
Eh.
Mabe, nikuulize.
Achana na mke wangu, achana
Okay.
mtoto yangu, mtoto
na mke wangu.
Tulia kwanza. Wacha tu niongeleshe.
yangu Eric. Haki swali, nakuomba Eric.
Mabe, hauoni huyu ametoshana kufuata
Nakuomba tu Eric. Eric, nakuomba.
Hapana, huyu ni bwanangu.
Nakuomba tu Eric. Hebu angalia, kumbuka pahali tumetoka.
mtoto wako hadi last
Hapana.
Hapana, huyu ni bwana yangu.
Kumbuka pahali tumetoka.
Ni bwanangu.
umemfanyia nini?
Hakuna kitu nimemfanyia lakini ni bwana yangu.
Msichana mdogo wake.
Ni bwana wako.
Eh.
Mbona umependa mtoto
Hakuna msichana rika
Ah,
Kwani hakuna wanawake?
yangu hapa.
nampenda.
Hebu angalia.
Nampenda sababu ni wangu.
Unampenda kwa sababu ni wako.
Eh.
Sasa ona vile huyu mtoi analia, ona vile mamake analia shwari.
Hebu angalia. Mimi na ule mama tutaitana nani?
Ah.
Huyo mtoto wako
Ule nitamuita nani?
Ni mapenzi, mapenzi.
Kwangu. Hapo kwangu nitamuita nani?
ni mapenzi,
Eh.
Semeji.
ni mapenzi.
Eh.
Semeji bibi ya mtoto yangu nimuite semeji.
Bibi, mambo ya maisha yangu muache.
Mama yake hakutaki kwa nyumba yake.
Mimi natumanga do
Hii ni aibu
Ule nafaa
kila mwezi, kila siku.
made, hii ni aibu.
kumuita mama.
Ukiwa mgonjwa
Hapana, mi nampenda,
Ule nafaa ule msichana
na kupeleka hosi.
nampenda.
yangu. Siwezi kama na msichana wangu rika yangu.
Ni msichana wako, ni msichana wako, ni msichana wako.
Hawezi, hawezi.
Ona sasa hii kitu yote tunaweka kwa social media, watu watajua wewe umeoana na ya, ha?
Weka, weka kama wewe, wewe, wewe.
Ha? No.
Kama ni mwanaume weka, naenda kupeleka wewe.
Bro, tulia, bro, tulia.
Wewe, wewe.
Bro, tulia. Sasa hii ni aibu man.
Situlii.
Hii ni aibu. Hii ni aibu.
Wewe na bibi yangu.
Hakuna mahali mnaenda. Lazima tutatue hii story.
You can't convince me.
Oh, okay, ni pesa huna ndio maana umemwoa ama ni
Madhe, ni nini
Pesa gani?
pesa huna?
I have my money.
Hakuna kitu nimemfanyia, ni mapenzi. Mapenzi haina miaka, haina miaka,
Bora nipata nini? I have my money.
Mapenzi ya
haina miaka, mapenzi haina miaka. Hapana, hapana.
Wewe.
Rudi kwa bwana yako. Kwa mtoto mdogo unataka nini?
Eh, huyu ni bwanangu kabisa kabisa.
Rudi kwa bwana yako. Wacha na mtoto wangu, rudi kwa bwana yako.
Yule bwanake. Tulia mazee.
Hakuna, rudi kwa bwana yako.
Tunakosana hapa juu story.
Ah, ah, huyu ni bwanangu,
Wacha na bwana yangu. Hii nimekataa.
Mtakosana juu ya mtoto.
Hii nimekataa.
bwanangu, siwezi
Mtakosana juu ya bibi.
Hii nimekataa.
kuacha.
Hii nimekataa.
Bibi ni wangu. Yeye pia aliolewa, yeye pia aliolewa, yeye pia aliolewa.
Huyu kwangu hawezi kuja. Huyu kwangu hawezi kuja.
Yeye pia aliolewa.
Huyu kwangu hatakuja huyu.
Yeye pia aliolewa. Lakini si aliolewa na rika yake bro.
Huyu hawezi kanyaga kwangu.
Ni rika yake.
Aliolewa na
Huyu kwangu hata
Mimi
rika yake.
kanyaga.
nihusu, mimi
Eh?
Huyu hata kanyaga.
nihusu.
Haikuhusu.
Okay, mama yako anakutakia
Hainihusu.
Huyu imagine.
mazuri.
Yaani mimi naingia mazuri.
Anakutakia mazuri. Eh?
Niko na furaha na bibi yangu.
Hakuna.
Yeye kama ana furaha na amani, anatuma pesa ama niache kutuma pesa, niache kutuma pesa.
Huyu si bibi. Huyu si bibi. Huyu si bibi. Rika yangu. Rika yangu.
Niache kutuma pesa.
Rika yangu. Rika yangu aweza kuwaje bibi yako?
Hapana.
Reka sasa ndio naifeel.
Wewe mama ni rika yangu. Haki.
Ndio naifeel.
Sio tafuta msichana
Mimi ndio naifeel actually.
Naifeel.
mdogo.
Hapana.
Guys, hapa mambo ni moto na hapa mambo sijui hata nitasaidia aje because wewe unasema huwezi achana na huyu Eric.
Hey.
Siwezi, siwezi na siwezi.
Huwezi achana na yeye.
Eh, huyu ni mume wangu na ni bwanangu.
Huyu ni mume wako. Na umemfanyia nini madhe? Because I just huyu ni madhe bro.
Hakuna,
Sasa imagine naita bibi
Ni madhe.
ni mapenzi.
yako madhe. Ha?
Unaona wapi? Unaona wapi?
Ha?
Unaona wapi?
Ninaona nini wapi?
Unaona wapi? Madhe wapi? Wacha matusi buda. Wacha matusi. Mimi naweza
Oh, no, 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 no. Yeye anajaribu kukuambia tu my friend.
Hey. So we huoni madhe hapa?
Hey.
Hauoni madhe hapa?
Hapana, simuoni. Huyu sioni madhe hapa.
Ni madhe, ona tu, ona tu, ona, ona.
Na mmejuaje tuko hapa hadi mkaletewa na gari? Ona driver wenyu anawaongoja pale. Mmejuaje tuko hapa? Madhe uliwaambia kwamba tunakuja.
Kuna ways.
Mimi
Madhe anajua
Uliambia tunakuja.
sikuambia, lakini nafikiria huyu alifikiria nimekuja kwa
kila kitu tunafanya anajua. Hata uende kwa mganga, hata uende kwa mganga, kwa shetani, sijui kwa pasta, hata huyu ni pasta, false prophet. Huyu ni mtu atakusaidia.
naye huyu utaleta kwangu.
Na mimi naleta nini? Kwani lazima nilete kwako kwanza?
Wewe ukikumbuka mahali tumetoka na vile nimekulea na shida mingi yake. Surely.
Nimekumbuka, ndio maana pia nataka kwenda kwa Lipeni.
Surely, hebu fikiria pahali tulitoka.
Honestly, honestly.
Fikiria pahali tumetoka.
Ongea na mama yako.
So madhe, wewe unaenda kukaa na huyu mtoto wapi?
Kutengeneza mpaka hapo
Because
Naenda kukaa na yeye.
surely.
Wewe usiniite mtoto, usiniite mtoto,
unaenda kukaa na huyu mtoto.
Kileleshwa.
usiniite mtoto.
Unajua tulitoka naye wapi?
Eh, mmetoka naye wapi?
Eh, mpaka saa hii. Eh, tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Mmetoka mbali.
Mbali.
Eh,
Mbali ni wapi?
Mmetoka mbali.
tumetoka mbali.
Mmetoka mbali wapi?
Alikuwa mfanyikazi wangu na sasa ni bwana yangu.
Ulikuwa ulimwandika ukamfanya bibi.
Eh,
Ulikuwa umemwandika ukamfanya bwana wako.
Mimi nilimuoa, mimi nilimuoa.
Kwa nini? Mbona usichukue bwana rika lako?
hapa mimi nampenda, nampenda.
Wewe huwezi angalia huyu ni mtoto, huwezi angalia huyu ni mtoto mdogo.
Hapa nampenda sana.
Oh, ati.
Kwani ile wanawake wanaambiwa hawana adabu.
Hai.
Hii ni kukosa tabia.
Ah, nikuwe na adabu, lakini huyu ni mume wangu, huyu ni bwanangu, huyu ni bwanangu.
Kuchukua mtoto mdogo ni kukosa tabia. Unamtoleaga nguo unasikiaje? Wewe wachana na watoto wa
Useme na useme,
Sema uongea, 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 unaongea.
wenyewe. Wachana na watoto wa wenyewe.
ongea vile unaongea.
Hata wachana na watoto wa wenyewe.
Chenye nampatia unaweza mpatia, chenye unampatia unaweza mpatia.
Mbona haribu watoto wengine? Wewe kwenda, si wache tafuta. Hata hamuna adabu.
Wacha fujo, mapenzi haina miaka, mapenzi haina miaka.
Unajua mumeraniwa wa mama wazee. Wamama wazee mumeraniwa.
Ah, hatujalaaniwa, ni mapenzi.
Mama mzee kama wewe anachukua
Chenye unampatia unaweza mpatia.
anachukua mtoto wa 21 years. Hata huna haya. Hata huna haya.
Ai, nikuwe haya nini?
Huna haya na mtoto kama huyu.
Haya nini na ni mapenzi?
Eli, wewe huoni hii ni aibu haki?
Ai, unakuja sana, unakuja sana wewe.
Huoni umeniharibia hata huko nje kwa hata wale wa kanisa, hata wamama wa kanisa haki.
Ai,
Hebu fikiria vile nimekulia kwa Sunday school.
Sasa kunileta
Hebu fikiria vile nimekulia kwa Sunday school haki, Eli.
kuja.
Really happened? What really happened?
Sunday school jioni ni
Hebu fikiria, kumbuka mahali tumetoka.
Madhe, nani Eric? Kwani hakuna wasichana rika yako?
Pale wakati uliwachwa na babako, vile nilikusimamia haki.
Hakuna wasichana rika yako?
Huo ni rika yangu, ndio rika yangu sasa.
Eh? Huyu ni rika yako.
Ai, ai, ai. Eric, ni nini umekosa?
Huyu ni rika yako. Huyu ndio rika yako Eric.
Mimi nataka tu amani.
Eh?
Kama huyu na amani na bibi yangu hatuwezi elewana.
Naye huyu hawezi kuja kwangu.
Okay, tafuta mwingine anatoshana na yeye.
Nitafute tena aenda afukuze.
So utafuta
Kwani atafukuza
Kwa nini usitafuta
Hey,
atafukuza wangapi?
rika yako? Kwa nini
madhe, kwani hauna hata
Anafukuza wangapi?
usitafuta msichana mdogo?
watoto wenye wameshinda huyu?
Kwa nini usitafuta mtoto mdogo unilete?
Ah, sina, huu ndio naona tu.
Huyu
Wacha
Eh,
ndio unaona.
kusumbua na maswali mengi.
eh, huu ndio naona.
Si mambo na kusumbua na maswali mengi bro. Hapa we are speaking facts na vitu zenye zinafanyika bro. We are here to speak facts. This is like your mother, not even your mother. This is like your grandmother. Why are you dating your grandmother?
Hata kuwe anti, hakuna kitu na change.
Sasa nakuuliza, huyu ukimleta kwa boma nitakuwa namuita nani?
Shosho.
Umeleta msichana, mimi mama yako namuita shosho?
Wewe ni msichana wangu.
Mapenzi haina miaka,
Mapenzi haina miaka.
Hiyo ni madhara wa madini hadi shua.
haina miaka, bora ni mapenzi.
Hebu imagine hata watu wa kwetu watakuwa natuchukuaje?
Eh, haina miaka.
Hebu fikiria watu wako nje wanatuonaje?
Eh.
Boma letu litakuwaje?
Acha na mambo ya watu, acha mambo ya wacha mambo ya watu.
Eh?
Ni maajabu.
Hey, guys, nimetembea nimeona mengi, lakini leo hii kuona mengi kwangu sijui inanipeleka wapi guys.
Ni maajabu.
Hey, mabe, hii ndio kitu ulikuwa unapitia.
Sasa angalia, wewe niambie, nimekuuliza huyu msichana, wacha nimuite msichana hivyo anaitwa na bwana yake.
Sasa nimeona. Yes. Yes. Si hata msichana. Yes.
Huyu ni msichana, mimi nitamuita nani?
Yes. Wewe.
Hebu niangalie na umwangalie uniambie nitamuita nani?
Huyu si utamuita huyu hata si msichana.
Ni msichana.
Nitamuita nani akiwa kwa nyumba?
Sasa hapa utamuita aje? Mi hata sijui madhe, because one thing huyu hata ati daughter in law.
Daughter in law, daughter in law.
Kitu ya kwanza mtoto wake mkubwa ni mkubwa kuliko huyu wangu. Mtoto wake wa kwanza ni mkubwa kuliko Eli.
Mbona ana kazi?
Mtoto wake mkubwa ni mkubwa kuliko Eric.
Ni mkubwa kuliko Eli. Eh.
That means ya kwamba yes.
Kwanza hata kama ni kuoa, Eli angeoa mtoto wake ya pili, sababu mtoto wake ya pili ni msichana. Ndio anafaa kuwa na Eli, si huyu. Ah ah.
Hawa watoto sasa ni wa mimi wanaita baba, sasa mimi ni baba yao.
Sasa Made, naambiwa uko na miaka 60. Eric ako na miaka 21. 60 minus 21, that is 39. 39. Made, hizi 39 years zote umepata tu huyu ndio kijana unaweza penda.
Eh, ndio nampenda.
Eh? Ama umemwendea uchawi ndio asikuone kama wewe ni
Hapana, sijaenda uchawi, ni mapenzi.
Madhe, umejua itakuja kujulikana hapa recently because I don't know kama unajua watu unadili na wao.
Ai,
Because umejua huyu mama hezilia.
hapana.
Ah?
Acha niwaambie.
Yes. Tuambie.
Chochote itatoka hapa mtalipia.
Hakuna kitu tunaweza lipia.
Naye huyu nasema hata kuja kwangu. Huyu hawezi kuja kwangu.
Umesema hata kuja kwako.
Huyu mtoto yangu anafaa kuwa, huyu mtoto yangu anafaa kuwa na mtoto wa huyu wa pili.
Yes.
Ndio rika yake.
Sasa
Sasa hawa watoto watakuwa namuita nani?
Mapenzi haina miaka.
So Eric, niko na swali kwako. Utapeleka mahali wapi? Because I'm very sure
Mimi kwangu siwezi.
Ama yeye ndiye analeta kutoka kwao.
utapeleka mahali wapi? Utapeleka kwa kina huyu. Sasa utaambia wazazi wa huyu mama aje?
Ana wazazi.
Na watoto wake sasa wanakuita baba. Watoto wako. Guys, hapa kuna mambo mingi. Hapa kuna mambo mingi. Watoto, hebu angalia kamera pale. Angalia kamera.
Wacha kunisumbua na mambo ya kamera.
Lazima watu wakuone. Lazima watu wakuone.
Na mimi nasema iwe iwalo, huyu kwangu hawezi kuja.
Lazima watu. Yes. Yes. Yes.
Kama angeniletea mtoto yake hata sijakuwa na shida na ningekuwa na starehe sana, lakini huyu hapana.
Yes.
Hakuna.
Mtoto wa huyu wa pili ndio rika ya Eli.
Sitamuacha, sitamuacha.
Yes.
Eh, wa pili ndio rika ya Eli.
Mtoto wake wa pili ndio rika ya Eric.
Ah,
Mbona nikubali hii?
Yes.
Wewe waweza kubali? Mchungaji ni haki, mchungaji na mchungaji haki, naomba usaidizi.
Mimi hata siwezi kubali na yes.
Mimi nimelemewa, mimi nimefika mwisho,
Mimi siwezi nikakuacha.
Umelemewa na nini?
Siwezi nikakuacha.
mimi nimefika mwisho, mimi nimefika kwa kona.
Yes.
Sasa naomba usaidizi kwako, hakuna pahali ingine inaweza kupata usaidizi.
Yes.
Huyu mtoto wangu hanisikii, hataki kuniona.
Yes.
Alikuwa mtoto mzuri sana, tulikuwa tunaongea vizuri neno moja, lakini saa hizi huyu mtoto kwangu hata chai kwangu hawezi kunywa,
Yes.
Siwezi.
kwangu hata kiti hawezi kalia, hawezi kalia, akijua huyu mama, huyu mwanamke, huyu mwanamke, huyu
Mimi ni madharau unanionyesha siwezi. Mama gani? Huyu msichana mdogo ni mwana. Msichana mdogo hapana.
Yes.
mwanamke, mtoto wa pili ndio nika mtoto yangu. Aki mchungaji nisaidie, nimeinua mkono nimefika mwisho.
Mtoto wa pili.
Mame, acha kupiga mdomo.
Hakuna kitu kama mapenzi hapa. Hakuna kitu kama mapenzi hapa. Madam, umefanyia kijana mdogo nini?
Hakuna hata paka mzee inakunywanga maziwa.
Paka mzee inakunywa maziwa.
Hapana. Eh, eh.
Paka mzee inakunywa maziwa. Lakini kama paka mzee inakunywa maziwa, huyu ni mtoto, wewe ni mwanamke mkubwa. It does not make sense kuona mama.
Itamake.
Bana ndio karibu.
Oh. Huh?
Na mimi sitaki ujinga na mimi.
Hapana, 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 hapana.
Madi.
Leo tunaenda nyumbani.
Madi. Napata
Leo huendi na huyu. Leo huendi na huyu.
Ona kitu tunafanya hapa.
Leo tunaenda nyumbani. Leo tunaenda nyumbani.
Kitu tunafanya hapa. Ona, hatujamaliza hii kesi.
Leo leo utaenda.
Hatujamaliza hii kesi. Hatujamaliza hii kesi.
Ah, huendi.
Madhe, najua unaweza kuwa na pesa.
Leo huendi. Hadi Eric huendi.
hapo
Leo huendi.
Unaweza kuwa na pesa.
naenda.
Lakini unaona kufanyia mtoto wa wenyewe mtoto mdogo hivi kumuoa kama bwana wako, I make sense.
Leo huendi Eric. Haki nisikize tu. Nakuomba tu. Nakuomba tu mtoto yangu. Kumbuka vile nimekusomesha. Kumbuka baba nimekulea.
I make sense.
Baba, baba
Itamake. Mimi
I make sense.
hakitazama.
nampenda, nampenda. Nifanye nini na ni mapenzi? Nifanye nini? Nifanye nini?
Na ni mapenzi.
Eh, ni mapenzi.
Baba, baba,
Ni nini hiyo anakupata?
Mama hawezi tengeneza boma yetu. Hawezi. Hawezi.
Bro, tunataka tuongee na wewe. Tunataka tuongee na wewe kwanza.
mtoto wangu akisikiza.
Tulia, tulia,
Tunataka kuongea na wewe.
Haki mtoto wangu tulia tu.
tunaongea.
Haki mtoto wangu tulia tu.
Tunataka kuongea.
Mtoto wangu nakuomba tu.
Ambia huyu jamaa aende huko kwanza, hatujamaliza kitu tunasema.
Haki nisikize kama mamako.
Madam, umejua mimi sitaki nianze kukuanika hapa online.
Haki kumbuka vile nimesumbuka nikikulea. Haki baba kumbuka vile pahali tumetoka.
Sitaki nianze kukuanika.
Ah, mimi sijali, anika.
Nisikize tu. Enda uniletee mtoto mdogo wako.
Anika sijali, ninampenda, siwezi muacha.
Enda uniletee bibi yake. Huyu hawezi kukuzalia.
Kwa nini nimuache? Kwani baba mamake atamtengenezea?
Huyu hamwezi jenga na yeye chochote. Huyu ni wakati wako tu unaharibu.
Hawezi mtengenezea. Ai.
Sisi tuko sawa pale tuko, sisi tuko sawa.
Eh.
Mko sawa.
Mama hawezi tengeneza boma yake, ye mwenyewe ajitengenezee.
Sasa wewe hata watu ukule mali unakaa akikuona na huo mtoto mdogo kama bwana wako, unafikiria hata wanasema nini?
Hakuna shida. Hata Wamboi walikuwa na Otieno. Na mambo ikaendelea.
So Wamboi alikuwa na Otieno
Lakini Wamboi alikuwa na Otieno. Wewe, Eric, umesikia? Wamboi alikuwa na Otieno.
Yes.
Lakini wakati Wamboi alikufa, Otieno alifanyiwa nini?
Kweli. Alichukua ile
Wa nani? Bogu alifanya nini? Bogu alifanyiwa nini?
Huyu ni mamako.
Hebu kumbuka pale Bogu aliwachwa wakati Wamboi alikufa.
Huyu ni mama yako.
Na hao watoto walikuwa wanamuita baba.
Mzazi.
Eh?
Haki Eric nakuomba tu.
Huyu ni mama yako.
Nisikize tu.
So this is your last born.
Nisikize. Yeah.
Huyu ni your last born.
Huyu ndio last born.
Na wale mandugu zake hawaoni kitu.
Ule amemfuata ametuacha, lakini kuna mwingine ule anafuata huyo ako.
Yes. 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 Yes.
Ako.
Na huyu anasema nini kuhusu Eric?
Hata yeye hafurahii.
Afurahi.
Nilimwambia muongeleshe na amemuongelesha, lakini Eric hasikisibuki.
Sijui.
Sijui huyu mama amempea nini.
Yes.
Sijui sababu ya si mapenzi.
Made, umepatia kijana nini?
Hakuna mapenzi kama hiyo.
Hakuna kitu nimempatia, ni mapenzi.
Umempatia
Na mapenzi haina dawa.
Hakuna mapenzi ya aina hiyo. Huyu mtoto kwa boma mzima hakuna mtu anasikiza.
Na sasa hii mapenzi yako ilikupelekea tu kwa huyu mtoto mdogo.
Ilinipeleka tu kwa sababu nampenda.
Kitu ya kwanza unasikia alikuwa mfanyakazi wake.
Na mama hawezi mtengenezea boma.
Yeye alikuwa mfanyakazi wake, akaona bibi.
Hakuna.
Alikuwa ameandika mfanyakazi akaona bwana. Sasa hapo ni nini?
Ati watu wasipendane Eric.
Shwari.
Eric unasema watu wasipendane.
Ulienda kazi, ukapata kazi ingine.
Ona vile mamako analia.
Mbona unafanya kazi zote? Fanya ile kazi ilikuwa imekupeleka. Fanya kazi moja, acha kufanya zote.
So siku hizi si wewe mfanyikazi, wewe ni boss. You are a boss. So hiyo ndio kitu ulikuwa unataka. Hawa wa wa wa. Guys, hapa mambo ni moto. Guys, hapa mambo ni moto because lazima pia tujue, tubainishe na tujue ya kwamba how tunaenda kusaidia huyu mama. Vile tutaenda kusaidia huyu mama. Na Mabe, umejuaje ya kwamba tuko hapa?
Mimi nimestukia tu.
Umeshtukia. Umeshtukia umekuja hapa. Umejua this is a planned thing. Because kitu ya kwanza vile Mabe ameingia hapa imechukua around 10 minutes na wakafika na gari.
Na sisi akisema atajua alijua place anaenda.
Yes.
So definitely ametrace.
Yes.
Sisi kuna mbinu za kupata kila mtu. Hata wewe ukitafuta utakupata.
Mko na mbinu ya kupata? Ukinitafuta utanipata.
Acha nicheke.
Lakini Eric, umejua you should stop dancing before the music ianze kuchezwa. Because sisi pia tukianza kutafuta bro, utaanza kulia na you will regret this. Madesa, imagine wale watoto wako wanaona ya kwamba huyu ndio mtoto wako, huyu ndio bwana wako.
Hakuna shida, ni mapenzi. Mapenzi haina dawa, haina nini. Watafanya nini? Watatutengenezea boma? Hata mamake atatutengenezea boma? Hakuna.
Lakini wewe
Hakuna kitu kama hiyo. Mapenzi
mtoto yako akikuolea mama kama wewe, sababu uko na watoto,
haina dawa.
David, kuja, David kuja, David kuja.
unangoja fikiri anapata ndio nafuna.
Nataka uweke Eric kando kwanza. Nataka nibaki na huyu mama na huyu mama. Weka tu Eric kando hata kama hataki. Nataka muanze conversation tafadhali.
Ako sawa, huyo ako sawa.
Ama muachane, achane kama amekataa. I need you to have a conversation.
Nakuuliza mama, hapana, hiyo nimekataa.
Utamkubali kama daughter in law?
Ukubali asikubali ni mambo yake. Sisi tuko sawa.
Hiyo nimekataa kwa sababu yake ni hii. Huyu sasa hata akiwa kwa boma nitamuita nani? Hata yeye ataniita nani? Sisi tuko rika na moja,
Utamuita nani?
Nani?
nitamuita nani?
Do you respect her?
Nitakuita mama, nitakuita mama.
Mimi mama yako.
Ndio sababu umenizalia bwana.
Mimi na kwa kweli wasichana wa mama wana adabu. Haki wa mama.
Ai, hatuna adabu ya nini na nimepata bwana?
Mumekosa adabu. Swali ni moja.
Ai.
Mnaendaga na huyu mtoto yangu kwa nyumba, unamtolea nguo, unafikiria ni nani?
Kabisa kabisa, sababu nampenda na ni bwanangu.
Haki swali. Wanasema ni nani? Bwanako ama mtoto yako?
Bwanangu.
Mchungaji, hawa watu walikosa adabu kabisa. Mungu atuhurumie wa mama wale tumezeeka. Kama hii kitu mimi miaka yangu sijawahi fikiria kitu kama hii fanyika kwa macho yangu. Tena pia kwa mtoto yangu nimelea na heshima. Nimemlelea Sunday school na sasa ndio huyu ni sasa kuniaibisha. Kwa kanisa hata ujificha mzee wa kanisa. Hata mchungaji wa chachi yetu mi ujificha sababu watoto wa Sunday school, watoto wa mama wa kanisa ndio anakuja na mama mzee. Sasa hiyo imekuwa aibu yangu kwangu sana.
Unaongea nini?
Hiyo kwangu imenishinda.
Mapenzi haina miaka.
Mchungaji nisaidie.
So wewe unamrespect kama mother in law wako?
Nisaidie. Hawana respect, hakuna neno aniambii.
Kama unamrespect, kama unamrespect, mbona basi unamuongelesha hivi?
Huyu ananiongeleza vile anataka.
Because kama ni respect,
Ni vile anaongea, ni vile anaongea.
Hana heshima huyu mwenyewe.
hana heshima.
Ni vile anaongea.
Sasa wewe
Na bro, nikuulize, huyu ni mama yako na unasema hana heshima. Ni mama yako.
Ni vile anaongea. Akiongea.
Eh?
mimi nimekula mpaka hapo nikiwa sina heshima.
Sasa nani ana heshima?
Oh.
Bali bibi yangu.
So, kwa kuwa sina heshima ndio ameniletea mama rika yangu.
Ndio ameenda kanileta mama rika yangu.
So bro, wewe usha make sure ya kwamba huyu ndio sasa bibi yako, no matter what is going to happen.
Huyu kwangu hakuna. Kwangu hakuna.
Wewe umesema kwamba hakuna.
Hata mahali alishakubali.
Kwangu hakuna. Kwangu hapana.
Sawa, ambia madhe basi, ambia madhe basi abariki ndoa.
Huyu kwangu hapana. Ha?
Itabidi madhe itabariki.
Mimi labda babako alio kaburini, lakini sio mimi.
Yeye alishakubali, tulishakuwa tushaomba, mimi nisha.
Hiyo sio mimi. Sio mimi. Sasa huyu watoto wake ndiye atakuzaa.
Ambia mother in law abariki ndoa.
Mimi hapana. Mimi hapana.
Mi nataka ubariki. Sio hata wewe uliolewa.
Hiyo hata nimepiga piga mkono.
Shida ni ya nini? Wewe ulioleka.
Hiyo hapana. Hiyo nimekataa.
Na mimi nimepata bwana, shida iko wapi?
Hiyo nimekataa. Kwangu hapana.
Bariki.
Kwangu hapana.
Ndiyo maana hutaheshimiwa hata wewe.
Kwangu hapana. Kwangu hapana.
Tunakutumia pesa kila siku.
Pesa sitaki, pesa zina maana kukuliko.
Hmm?
Pesa ni ya nini? Kwani uko na haja?
Itafanyika hata baraka yako bila baraka yako bila baraka yako baraka yako ama bila baraka, lazima ndoa ikue.
Sina haja na pesa. Pesa inasaidia nini? Pesa inasaidia nini?
Unataka watoto ama hutaki?
Mimi kwangu sitaki pesa, nataka wewe.
Unataka
Watoto tuko nao wawili.
Hao wamezaliwa ama umezaa? Hao wenyewe.
uko na watoto wawili.
Hao wenyewe. Hao wenyewe ndio hapa.
Guys, this story is going to get, I don't know what I'm going to say.
Hebu kujani na msikuje pahali niko.
So nikuulize,
Hebu kujani na msikuje pahali niko.
unaweza expect, because najua hata mtoto wa huyu mama ni mkubwa kuniliko. Do you expect mimi kijana mwenye anatoshana hivi na hii miaka yangu nikuite baba? Do you expect me nikuite baba?
According to mimi, mtaniita juu sasa mimi ndio niko na mama yenu.
Guys, hapa mambo inachemka actually, lakini lazima tusaidie huyu madhe. Kama huyu anasema ya kwamba watoto wenye ni wakubwa, wewe mwenye una watch utaita huyu baba. Suppose huyu ni mama yako, mimi sijui kama ni mama yako, lakini najua ametosha kwa mama yako. Wewe mwenyewe utaita Eric baba? Ati wewe pia umekuja unaanza kuita Eric baba. Will you call Eric baba? Eh? David, hebu muite baba.
Ai, nashindwa hata mimi, nashindwa.
Hapa kuna mambo.
Huyu naweza ita mama, yes.
Mtu anafanya hiyo kazi na ku willing kufanya hiyo kazi for the rest of their lives.
Kuna watu wanafanya hiyo kazi. Kuna watu wanafanya hiyo kazi. Madhe, yes.
Mchungaji, naomba nikuulize swali kwa unyenyekevu sana. Wewe ukiwa mchungaji na hiyo miaka unaye, kwa kweli naogopa mafuta yako.
Yes. Yes. Yes.
Sababu ndio sababu hata jina siwezi tamka yako.
Yes.
Lakini sasa wewe waweza uita huyu bibi yako. Huyu wewe mchungaji, huyu waweza muita kama nani?
Yes. Huyu
Nikiwa nimenyenyekea sana nikikuuliza hiyo swali.
naweza muita grandmother yangu ama naweza muita, ha?
Anasema tu anaweza muita.
Sasa mimi unataka kunipiga? Si nimesema mimi naweza muita grandmother yangu.
Unaniita grandmother, mama yake umemuita grandmother.
Ha?
Umemuita hivyo.
Na huyu ukimwangalia,
Yes.
huyu ukimwangalia, huyu mtoto yangu, ndio mtoto yangu wa mwisho.
Yes. Yes.
Wewe waweza muita nani?
Huyu naweza muita ndugu yangu mdogo. Ndugu yangu mdogo.
Sasa mchungaji, nisaidieni tu.
Yes.
Hata siongei tena, nisaidieni tu.
Because ingekuwa ni mimi,
Na hapo wewe ukiangalia kama mchungaji, unaona kama ni bure.
hii kitu si bure.
Surely.
Ingekuwa ni mimi na huyu ni ndugu yangu mwenye ananifuata, angefika na huyu kwa nyumba na nitoe tu nyaunyo mali wameelekea.
Ya huyu. Ona, brother yake tunaweza pata aje?
Tunaweza pata brother yake because yes.
Brother yake sijui ako wapi. Tulikuwa tumeagana atakuja, lakini sijui ame.